Hebu kwanza twende na huyu kwanza tuangalie.
Mnaonaje mkifanyia labda mlikaa ndani? Afadhali.
Ni simanzi, vilio na majonzi nyumbani kwa katibu huyo Bi Christina Kibiki, ambako baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo akiwemo mjukuu wa marehemu wanaeleza.
Akasema kuna mtu anakuita huku nje, wapo watatu. Bibi akasema mimi habari za kuita usiku hizi wakanajikatalia mwanangu. Mara bibi anatoka, na mimi nikasema ngoja nitoke nje nende nikaangalie maji, nikiwa nimembeba mwanangu. Kuangalia Dalina anapiga kelele, ikabidi na mimi nitoke nje nianze kupiga kelele. Kweli wale vijana walikuwa watatu, wao walikuwa wamesimama ukutani. Sasa sijajua yule kijana mmoja alivyofanikisha kumzima pale, waliingia wote kwa pamoja. Mimi sielewi kwa maana sikuingia tena ndani.
Amefariki, je, alikuwa anaumwa? Wakasema hapana. Akasema amevamiwa. Amevamiwa na nani? Akasema amevamiwa na majambazi. Mimi sikuweza kuamini. Nikachukua simu nikampigia mwenzangu jirani tena hapa, aliyokuwa jirani zaidi. Nilivyouliza pale akasema ni kweli hilo tukio. Ndo tukatokaga usiku kuja mpaka hapa.
John Kiteve ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilolo, anaeleza namna walivyoguswa na tukio hili.
Nimeumia sana sababu Christina alikuwa mtendaji mzuri sana. Nilikuwa sina shida yoyote ya kuweza labda kuhangaika na masuala ya kiutendaji. Yeye alikuwa anatenda kazi yake ipasavyo, na nimepata mshtuko mkubwa sana.
Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa SACP Alan Bukumbi anaeleza hatua zinazochukuliwa na jeshi hilo ili kuwabaini na kuwatia nguvuni watuhumiwa.
Mkoa wetu wa Iringa tunachunguza tukio la mauaji ya Christina Nimrod Nindi, miaka 56, huyu ni Mngoni, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, ambaye alifariki dunia tarehe 12 ambayo ni jana, tuchukulie usiku wa leo saa 7 usiku, akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi kifuani, lakini kwa bunduki inayodhaniwa kuwa ni shotgun kutokana na ganda la risasi ambayo tumelikuta pale, zile goroli ndogo ndogo. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu alivamiwa na hao vijana walikuwa watatu wasiofahamika katika nyumba yake ya kuishi, ambayo nyumba yake ina U shape, imejengwa kama U shape, lakini upande mmoja ina gate.
Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla, licha ya kulaani tukio hilo, ametuma salamu za pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Christina Kibiki. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Silvanus Kigomba, ITV, Iringa.
Tunapenda kuwajulisha watazamaji na wasikilizaji wetu ya kwamba mabadiliko ya mfumo wa kupokelea matangazo ya TV na radio kwa kupitia satellite baada ya maboresho kuanzia tarehe 18 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, ITV, EATV, Capital TV, Radio 1, East Africa Radio na Capital Radio zitapatikana kwa receiver za HD kupitia masafa yale yale ambayo hayajabadilika. Satellite ni Intelsat 2272.1 East C-band. Frequency ni 3928.5 MHz. Symbol rate ni 8571.2 kilosymbol per second. FEC ni 2.3. Polarization horizontal. Kwa msaada zaidi wa kiufundi wasiliana nasi kwa simu nambari 0712699992.